Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Ya uchaguzi. Habari kamili. Moscow. Ikulu ya Kremlin imesema kwamba kiongozi wa kundi la mamluki la Urusi la Wagner amekubali kwenda uhamishoni nchini Belarus baada ya Rais Vladimir Putin kuafikiana na makubaliano ya msamaha ili kusitisha uasi. Makubaliano hayo yanaonekana kusitisha kitisho kuwa kundi hilo chini ya kiongozi wao Yevgeny Prigozhin linaweza kuivamia Moscow. Mzozo wa muda mrefu kati ya Prigozhin na kiongozi wa kijeshi juu ya uendeshaji wa operesheni ya Urusi huko Ukraine ulizidi siku ya Jumamosi, vikosi vya Wagner vilipochukua udhibiti wa kambi muhimu ya jeshi la Urusi katika mji wa Rostov-on-Don. Putin alishutumu hatua hiyo kama uhaini na kuapa kuwaadhibu wahalifu, akiwatuhumu kwa kuisukuma Urusi kwenye ukingo wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Khartoum. Milio ya risasi na mashambulizi angani kwa mara nyingine yameutikisa mji mkuu wa Sudan, Khartoum, huku Umoja wa Mataifa ukihimiza kusitisha mauaji ya kiholela ambayo yameacha miili ya watu waliouawa ikizogaa katika jimbo la Darfur. Wakizungumza na shirika la habari la AFP, baadhi ya wakazi wamesema wilaya zote za Khartoum hazina tena maji ya bomba na wale waliosalia katika jiji hilo hawana umeme kabisa tangu siku ya Alhamis. Kulingana na shirika linaloshughulisha na ukusanyaji wa uchambuzi wa taarifa katika maeneo ya mizozo la ACLED, vita vya kugombea madaraka kati ya mkuu wa jeshi Abdul Fattah al-Burhan na makamu wake wa zamani kamanda wa RSF Mohamed Hamdan Daglo vimesababisha vifo vya zaidi ya watu 2,000. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa, takriban watu milioni 1.5 wameukimbia mji mkuu Khartoum tangu kuzuka kwa ghasia nchini humo katikati ya mwezi Aprili. Hadi sasa hakuna upande unaoonekana kuwa tayari kusitisha mapigano hayo na hivyo kuzidisha hatari ya mzozo wa muda mrefu na wa kikanda. Athens. Raia wa Ugiriki wanapiga kura leo Jumapili katika uchaguzi mkuu wa pili ya wiki 5. Katika uchaguzi huu, waziri mkuu Mitsotakis anatafuta kutetea kiti chake kwa muhula wa pili kupitia chama chake cha kihafidhina cha New Democracy. Kwenye uchaguzi wa awali uliofanyika mwezi Mei, Mitsotakis alipata ushindi mkubwa, lakini alikosa viti 5 vya wabunge ambavyo vingemwezesha kuanzisha na serikali thabiti ya chama kimoja. Licha ya kuwaomba wafuasi wake wajitokeze kwa wingi kwenye uchaguzi wa leo, waziri huyo mkuu wa Ugiriki ametahadharisha kuwepo kwa uwezekano wa kufanyika kwa uchaguzi kwa mara ya tatu ikiwa atashindwa kupata kura za kutosha na viti vingi bungeni. Mpinzani mkubwa wake ni waziri mkuu wa zamani Alexis Tsipras aliyeshika nafasi ya pili katika uchaguzi wa mwezi Mei. Tripoli. Mkuu wa utawala wa magharibi mwa Libya Osmani Hamad ametishia kuzuia usafirishaji wa mafuta na gesi kutoka eneo lililo chini ya udhibiti wake, akidai serikali inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa ya mjini Tripoli inapoteza mapato ya nishati. Katika taarifa yake, kiongozi huyo amesema kwamba amezuia mapato ya mafuta ya mwaka 2022 ambayo ni zaidi ya dinari bilioni 130, takriban dola za Kimarekani bilioni 27 kama hatua ya kwanza. Taarifa hiyo imeeleza kwamba serikali ya mashirika serikali hiyo imeeleza kwamba serikali ya mashariki mwa Libya haitambui mamlaka ya serikali ya umoja wa kitaifa yenye makao yake mjini Tripoli na iko tayari kwa hatua zaidi ikiwa ni pamoja na kuzuia mafuta na itatafuta uamuzi wa kisheria. Hamad ameishutumu serikali ya Tripoli kwa kupoteza fedha za nishati kwa kile alichokitaja kuwa ni maamuzi makubwa kupita kiasi bila kufafanua zaidi. Libya ni nchi yenye hifadhi kubwa zaidi ya mafuta barani Afrika, lakini imekumbwa na mzozo tangu ulipotokea uasi ulioungwa mkono na jumuiya ya kujihami ya NATO uliomwangusha aliyekuwa kiongozi wa muda mrefu wa taifa hilo Muammar Gaddafi mwaka 2011.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka DW Bonn. Kabul. Kiongozi wa juu wa kidini nchini Afghanistan, Hibatullah Akhundzada, amesema kwamba wanawake nchini humo wamekombolewa kutoka kwenye unyanyasaji wa kiutamaduni baada ya kufuata utawala wa Kiislamu ulio madarakani. Ameongeza kuwa hadhi za wanawake nchini humo sasa zimebadilika na kuwafanya wawe viumbe wenye heshima. Akhundzada, ambaye huonekana kwa nadra hadharani, ametoa kauli hiyo wakati wa maadhimisho ya wiki ya sikukuu ya Idul Adha na kusema kwamba hatua muhimu zinapaswa kufuatwa ili kuboresha hali za wanawake kama sehemu ya jamii na kwamba taasisi zote zinapaswa kuwasaidia wanawake kuhakikisha usalama wa ndoa zao, urithi na haki nyinginezo. Ameyazungumza hayo ikiwa ni wiki moja tu tangu Umoja wa Mataifa ulipoelezea wasiwasi wa namna haki za wanawake zinavyokiukwa nchini Afghanistan chini ya utawala wa Taliban. Tangu utawala huo ulipoingia madarakani, mamlaka nchini humo zimewazuia watoto wa kike na wanawake kuhudhuria masomo ya sekondari au chuo na kuwapiga pia marufuku katika maeneo ya bustani, majengo ya kufanyia mazoezi na kuwataka kujistiri wanapotoka nyumbani. Belgrade. Maelfu ya watu wameandamana katika mji mkuu wa Serbia, Belgrade, na miji mingine 8 wakilalamikia kile walichokitaja kuwa ni utamaduni wa vurugu nchini humo. Mji mkuu wa Serbia umekuwa ukishuhudia maandamano ya mara kwa mara tangu yalipotokea matukio mawili ya mauaji yaliyosababisha vifo vya watu 18 mnamo mwezi Mei. Hasira za wananchi katika maandamano hayo zilielekezwa kwa serikali ya Rais Alexander Vučić pamoja na vyombo vya habari vya udaku, ambapo wakosoaji wanavishtumu kwa kuchochea chuki na kutukuza vurugu. Mwanzoni mwa mwezi Mei, mvulana wa miaka 13 aliwafiatulia risasi na kuwaua wanafunzi wenzake 9 na mlinzi katika shule ya mjini Belgrade, na siku moja baadaye mwanamume mwenye umri wa miaka 21 alifyatua risasi katika kijiji karibu na mji mkuu huo na kuwaua watu wengine 8. Na huu, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.